Kikao cha leo cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Songea kimezungumza mambo mazito ya msingi. Tumezungumza hapa masuala ya makaa ya mawe, kwamba ni namna gani makaa ya mawe yaliyopo katika wilaya ya Songea yanaweza kawanufaisha wananchi moja kwa moja. Kwanza mwananchi mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba ni namna gani wanaweza wakamiliki vitalu, lakini pili ni namna gani ule mkaa wenyewe tunaweza tukaugeuza baada ya kuwa madini fulani hivi, lakini uwe ni mkaa wa kutumia kwenye majumba ya watu waweze kupikia au kuzalisha nishati mbadala. Kuzungumza masuala ya nishati mbadala ni maendeleo, ndio wajibu wetu sisi kama viongozi. Uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa NGO uliyeko hapa, uwe kiongozi wa msikiti uliyoko hapa, uwe kiongozi wa kanisa, uwe kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo tumefanya jambo la maana sana kujadili mambo ya watu. Kwa nataka niwapongeze. Ajenda hiyo ya makaa ya mawe ni muhimu mno. Tumejadili masuala mengine kuhusu hali ya elimu katika wilaya yetu. Ni sisi ndio tunaotaka mambo yabadilike ili watoto wafanye vizuri. Utoro ama mdondoko wa watoto ukomeshwe. Kwa nini wadondoke? Kwa nini watoroke? Kwa nini wakauze vifungashio pale sokoni? Haya ni mambo ya msingi. Tumezungumza mambo ya msingi. Hii tumezungumza masuala ya afya na tukasema hebu tuangalie vile vile tutakapokuwa nazungumzia hiyo makaa ya mawe, maathari zake ni nini? Na je, matibabu yake yanaweza kuwaje kiafya? Kwa hiyo ni mengi tumeyazungumza. Mambo ya mifugo, hatujalaani mifugo, tunasema tutakuwa na mkakati gani wa jumla wa kukabiliana na tatizo hili. Haya ni mambo ya maana sana. Lakini tumewapongeza wenzetu waliofanya vizuri katika elimu. Kwa mfano, wapo waliofanya vizuri, halmashauri ya Madaba wamefanya vizuri, manispaa wamefanya vizuri, Songea DC wanaongeza ufaulu. Yaani miaka mitatu ilivyokuwa huko Songea DC ni tofauti na hali ilivyo sasa hivi. Kwa wamefikia level fulani. Kwa hiyo kikao hiki kwa kweli kwangu mimi naona kimekuwa cha maendeleo.
Wanafunzi walioandikishwa ambao walimaliza darasa la saba mwaka jana waliosajiliwa kufanya mitihani walikuwa ni wanafunzi 7,356.
Mwaka jana.
Wanafunzi waliofanya mtihani wakawa ni wanafunzi 7,170. Wanafunzi wasiofanya ni 186. Kwa hiyo tulikuwa na wanafunzi watoro ambao hawakuweza kufanya mitihani yao, wanafunzi 186. Tukija kwenye matokeo, wanafunzi hao waliofanya mtihani, wanafunzi waliofaulu walikuwa ni 6,323 sawa na asilimia 88.19. Wanafunzi 847 walifeli mtihani wa darasa la saba. Ambapo mwaka jana matokeo ya ubora wa alama umepanda kwa sababu ulikuwa ni 152.
Mpaka sasa Songea kwa mfano mbunge wa Songea mjini yeye ameanza na akina mama lishe kwa kugawa mitungi ya gesi 84 kwa vikundi 12, na baadhi ya wajasiriamali katika halmashauri ya manispaa ya Songea tumefanikiwa kwa kiasi hiki, na bado elimu inaendelea kutolewa kwa wajasiriamali mitaa na kata pamoja na wananchi wote, ili tubadilike kutoka matumizi makubwa ya kuni mpaka kikubwa kidogo, na pengine tuachane kabisa na matumizi ya kuni na mkaa ifikapo mwaka 2033.
Sisi halmashauri ya manispaa ya Songea tumefaulisha kwa asilimia 92.4, lakini ufaulu wetu umegawanyika katika makundi mawili. Kwa kundi la kwanza waliopata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu tunapata asilimia 42 ya wanafunzi ambao ndio wamefaulu, na asilimia ambao wamepata daraja la nne wanakuwa asilimia 51, na asilimia 7 sawa na wanafunzi asilimia 7 wamepata daraja la 0, 249 wamepata daraja 0. Lakini pia tumefanikiwa kupata divisheni 8 za point 7 kwenye halmashauri yetu.
Katika hizi shule zetu za kata tuna point 7 kwenye shule moja, lakini Songea Boys pia tuna division yao ya point 7 ziko 7.